Yo, mimi ni AY Mzee Commercial AMBWENE YESSAYA. Nikisema kuongelea ushindi wa Bwana Charles au wengi wanamfahamu kama JAGUAR, ni kwa nimeupokea kwa furaha kubwa. Kwanza ni kwa sababu namfahamu kwa ukaribu zaidi, na isitoshe katika game ya music nilimuintroduce mimi officially na wimbo ule wa Nimetoka Mbali au wengi wanauita Vuka Boda. Na binafsi namjua ni mtu ambaye anapenda au alikuwa anafanya, alikuwa anatoa msaada, alikuwa anachangia chochote anachokipata, kuna percent fulani anaichangia kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo na alikuwa sio mtu ambaye zamani kule alikuwa ni mtu ambaye hapendi haya mambo ya siasa na nini, lakini siku ambayo alisema kama anataka kuingia kwenye siasa nilikuwa shocked kidogo, lakini kwa jinsi ambavyo vitu alikuwa anavifanya, alikuwa anavifanya kama wanasiasa kabisa, au alikuwa anafanya zaidi hata wanasiasa wengine ambao wanafanya. So kiukweli nimefurahi na naamini jimbo la Starehe umepata mtu sahihi na uhakika atawafanyia mambo makubwa. Na kwa upande mwingine inaonyesha kuwa yani ukiwa na nia na kitu ukakifanyia kazi na una uhakika utatimiza ndoto zako na utafanikiwa. Ndio jinsi ambavyo nimejifunza kutokana na issue kama ya JAGUAR. Na pia kwenye tasnia ya muziki ni kuwa inaonyesha kuwa mtu unaweza kufanya muziki lakini bado jamii ikakukubali katika upande mwingine. Na ukiona mifano mizuri unaona kama kina Mr. Two, kina Professor J, Bwana Kyagulanyi, au wengi mnamfahamu kama Bobby Wine. Nakumbuka hata mara ya kwanza mtu ambaye amenipokea stand ya Scandinavia na Uganda, mara ya kwanza nakwenda ni Bobby Wine wakati huo. Kwa hiyo naye pia ni mtu ambaye najuana naye na ndio nahisi ndio Mganda wa kwanza kumfahamu. Unaona, kwa hiyo nimeona jinsi ambavyo journey yake na aliingia kwenye siasa na alikuwa anapenda siasa, na sasa hivi naye pia ni mbunge. Kwa hiyo inaonyesha kuwa kwenye nia pana njia. Kwa hiyo kwa mtu kama JAGUAR nimefurahia na nimeongea naye na nimemtakia kila la heri na kumueleza tu kuwa mtangulize Mungu katika kazi yake na vitu alivyoviahidi na vingine ambavyo hata kama atavipata idea zingine basi azidi kufanya au kutekeleza kwa jamii ambayo inamwangalia.